Guys, kuna kisa fulani ambacho nimekikumbuka hapa kulingana na ile story ya mtu kusafiri kuja Qatar na kazi tofauti kutokana kwenye agent, alafu akifika hapa unapata kazi ni tofauti na ile ambayo umesafiria. Kuna huyu jamaa ambaye alikuwa ametoka Mombasa 001, side za Kwale kule, ambaye aliweza kusafiri akiona ile karatasi yake imeandikwa security, na hivyo basi akawa amesafiri akiona mshahara ni 1250, 1250, masaa 8, na akakubali kusafiri mpaka Doha, Qatar. That was back to 2017, na akaweza kusafiri vizuri akaja mpaka Qatar. Alipofika Qatar ile siku aliyokuja chukuliwa airport, na pale alipofika kwa ile nyumba ama ile accommodation ambayo alikuwa anafaa akae, alipofika pale akapata hakuna hata mtu ambaye ni security ama hakuna dalili ya kuwa kuna mtu ambaye ni security. Alipojaribu kumuuliza yule camp boss ama yule mtu ambaye anashughulika na ile camp, akaambiwa kwamba wewe umekuja hapa utakuwa unasimamia watu, yani it's like a security kwa sababu utakuwa unasimamia wenzako. So akajua kabisa hapa nimekuwa fixed up. So ilipofika kesho yake asubuhi, jamaa akaambiwa aingie kazi. So akapewa magauni ama manguo ya kuvaa, na zile nguo alizokuwa amepewa avae ni nguo za construction, ni nguo ambazo anafaa aende kwa mjengo, na kwa sababu ile time ilikuwa ni condition ambayo hakufurahia kwa sababu ya jua kali, vitu kama hivyo, lakini akabidi aende ili aende akaangalia situation. So alipofika kule akapata yeye amewekwa kama a helper, yani msaidizi wa wale wajenzi. Na siku ya kwanza akapiga simu Kenya kwa yule agent wake kumlalamikia, kwa nini umenisafirisha in this condition, na mimi nimekupa pesa zangu vizuri. Hiyo time alikuwa ametoa 120,000 kwa sababu ya kazi ya security. Akamlalamikia agent wake, mbona hukuniambia kama naja na hii kazi hii, vitu kama hivyo. Lakini agent akamwambia kwamba fanya kazi baba, fanya kazi madam kazi ishaingiliana, wewe piga kazi tu, kwa sababu sasa hii tutafanya nini wakati uko huko tayari. Jamaa akamwambia mimi nitakuja na tutakosana, yani akamtishia yule agent in a way that amwambia mimi siku yote nitashuka, siku yote nitashuka, na nikishuka ujue utanipa pesa yangu na mimi nitakufanyia. Yani ile amtishie, amwambia mimi any day nitakuja back, nitarudi zangu Kenya, na nikija mguu wa kwanza nikitoka airport ni wapi? Ni kwenye ofisi yako, na once nikifika kwenye ofisi yako ujue mimi na wewe tutamalizana. Yani akawa mmemtishia in a way that you are kabisa agent, huyu jamaa akirudi atanifanyia kitu kibaya. Lakini ile kulingana kwamba alipoona wenzake kuna Wakenya fulani ambao wanafanya ile kazi pale na wamezoea, na akapata wengine pia wanambia, oh bro, pia sisi tulikuja huku tukijua sisi tunafanya kazi ya cleaning, lakini hapa ndo tumefikia. Napata mwingine anakuambia, ah, mimi nilikuja nikijua ni mpishi bro, lakini sasa nilipofika hapa hii ndio kazi. Shona. So akipata mahali mawaidha, akianza kuambia makazi zake ambao wako Doha, wasikia, ah, pia mimi nilikuja nikijua naja hotelini najapika, kufika hapa naambia bana nabwaga kwenye laundry, nafaa nifagie ama nafaa niosheoshe ma towels, ma bed sheet, lakini nafanya kwa sababu nitafanyaje wakati nimelipa tayari commission. So jamaa ilibidi avumilie, akafanya ile kazi na akafanya ile kazi kwa kuipenda, kwa bidii, aka mpaka yajipost kwa ma TikTok, yajipost kwa ma Facebook, yani amependa ile kazi ile roho yake yote, yani unajua acha mimi nifanyie kazi kwa sababu napata zile pesa zile zile ambazo niliahidiwa na hajazipata. Tatizo ni kazi ndio tofauti, kwa sababu ile security kwa fanya kazi masaa 8 apate 1250, na sasa hiyo afanya construction kama mfanyaji, yani msaidizi wa mtu ambaye anajenga ujenzi, na bado yapata 1250 masaa 10 peke yake. Na masaa 10 kama kuna joto sana mchana wanafanya kazi masaa 2 asubuhi, waje jioni tena wamalizie masaa mangapi? 8 jioni, ambao ni usiku, waende wakalale. So jamaa ilibidi avumilie, na kwa sababu ile kwamba yafanye ile kazi kwa kuipenda, wale waajiri wake, wale masupervisor wakampenda huyu kijana, wakampenda in a way that wakamchukulia kama kijana ambaye ata act kama mfano. So wakamapproach siku moja. Siku moja aliitwa tu ofisini kwa ile kampuni, akaulizwa uko na driving license ya Kenya? Jamaa akasema sina driving license ya Kenya. Akaambiwa uonaje tukakupeleka driving ukaanza upya, alafu tutakuwa tunakukata kwa mshahara wako polepole. Jamaa akakubali na akapelekwa driving. Na guess what, hakupelekwa ile driving ya magari, no, alipelekwa driving ile wapata ile magari ya kubomoa manyumba yale ya kubeba mizigo yale, hiyo akapelekwa hiyo, akasomea hiyo driving license, hiyo driving process kwa miezi 3. Alipiga miezi 3 kwa sababu ingia kazi, ile free time ambayo ilikuwa mapumziko, yuenda kwa classes. So akapiga for 3 months. After 3 months akafanya mtihani wake vizuri, akagraduate in a way that akapata ile driving license kuonyesha kwamba yeye ameidhinishwa na serikali ya kwamba anaweza akapeleka gari Qatar, hizo gari ambazo zinadili na kubeba mizigo, kubomoa mijengo, vitu kama vile.
Na hivyo basi ile kampuni ikampa cheo, yani ikamwambia kwamba ataachana na ile mambo ya usaidizi kwa dereva, ile usaidizi wa kwa kusaidia mtu ambaye ajenga nyumba. Sasa hii atapewa cheo in a way that atakuwa mtu ambaye anabebea watu mizigo pale kazini kutumia ile gari. Na hivyo basi mshahara wake kutoka 1250 ukashoot mpaka 3200. Yapika mwenyewe nyumbani, analipwa 3200. Guys, huyu jamaa ilifika time, kuna beshte yake ambaye niko na yeye, ambaye nilikuwa niko naye kampuni moja that time, alimpigia simu kwa sababu alikuwa amepata chance ya kazi, alikuwa amepata chance ya kazi ya hotelini. Akampigia simu akamwambia, "Oya bro, kuna chance ya kazi maskani fulani nimepata, unaje uchange uje hivi?" Jamaa alimwambia, "Analipwa ngapi huko?" Ambao huko alipo 1800. Jamaa alicheka akamwambia, "Oh bro, niko vizuri huko, mimi niko poa tu, naendelea na yani niko fit yani." Jamaa alishangaa, "Umeridhika na construction?" Akamwambia, "Nilichange bana, jamaa alinipa chance nikafanya driving, sasa napeleka." Mashallah, angalia jamaa alipo 3,000, 3200, of which kwa mahesabu ya haraka haraka ukiangalia ukicalculate hiyo inakupa almost laki na 20,000, 115,000 hapo rate ya sahihi. Lakini rate ile time kama ilikuwa rate pale time ilikuwa kama 30 to 32, ambacho ilikuwa inampa kama 90 something thousand akitoa pesa ya chakula. You can just imagine from 30,000 ukitoa pesa ya chakula mpaka 90,000 ukitoa pesa ya chakula. Na amekuja na visa ile ile tu ya kwamba yeye anakuja hapa kama nini, kama security, lakini angalia kule ambako amefikia. So ile kitu ambacho tunaweza tuka encourage wenzetu ambao wanakuja hapa, wewe tunafaa tushukuru. Yani wewe once ukishapata ile chance ya kuponyoka, ukishapata ile chance ya kuponyoka kwenu, ukijitoa magetoni, sema alhamdulillah, kwa sababu hawa ambao tunaoita maagent waongo hawa, agent muongo ama agent mkora, hata kukupandisha ndege hawezi kukupandisha, lakini yule ambaye amekupandisha ukaenda ukapata kazi tofauti, bora isiwe visiting visa. Kama ni visiting visa, not unless Dubai, kwa sababu Dubai mostly they don't prefer to give working visa kama uko nje, wanataka uchukue visiting visa. Kama ni security, uende ukafanye course ya security, uhitimu, ndo akupe working visa pale. Kama unafanya kazi yote ile, lazima uende kwa kufanya interview, hakikisha umehitimu ndio wakupe ile working visa. Lakini kama Qatar wanakupa working visa ukiwa Kenya. So Qatar ukisidanganywa ukapewa visiting visa, tunakuja Qatar, Qatar, kwa sababu hiyo itakuwa visiting visa, itakuwa visiting visa na itakuwa ngumu kwako kuchange ati to working visa, na hakuna venye unaweza fanya kazi hapa na visiting visa. You have to change it to working visa, of which is another process again. So ile kitu tunaweza tukataka kuambia watu ni kwamba once ukipata ile chance ya kusafiri, shukuru Mungu na usafiri uje ufanye ile kazi ambayo utaambiwa hii kazi ndio iko hapa, kwa sababu kuna uwezekano hapa kuchange kazi after 6 months. Ile kazi ambayo wafanya after 6 months, kama unafanya kazi kwa kampuni unaweza ukachange just online kupitia simu yako. Bora ushatafuta kazi during your off days ama during your free time, kuuliza mabeshte huku na huku. Ukipata kazi unachapa kazi. Watu wangapi ambao wamekuja hapa na kazi za low wanalipa pesa ndogo, lakini mwisho wa siku, I wish you guys one day, siku moja inshallah, pia mimi nitakuja nitaeleza story yangu where I started. I used to be paid 600 Qatar riyal, 600 Qatar riyal, 600. Kazi yangu ya kwanza, my first work job, nimekuja Qatar. My close friend understand this. 600. Did I go back home? Na nikija sikujua kama nitalipwa hiyo pesa. I didn't know that nakuja kwa sababu hiyo pesa, but I had to work with it. Na ni kazi ngumu, si kazi rahisi. I'll make sure that one day I come and give up my story to encourage guys ambao wanakuja hapa na kazi ya kijinga ama kazi ambayo mwanzo hakuna kazi ya kijinga, kila kazi ni kazi. Cha msingi ni nini? Maokoto. Mwisho wa mwezi unapata maokoto yako, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanateseka, my friend, kuna watu wengi ambao wanateseka, lakini wanakaba. Kwa sababu gani? They know where they're coming from. Once ukishajua kule ambako unatoka, hautazembea kazini, utachapa kazi upende usipende, utapiga kazi. Lakini kama unajua kule ulikotoka uko vizuri, una mtaji, unaweza fanya kazi, kwa nini mwanzo ulisafiri? Jambo la kwanza. Na kama ulikosea kusafiri, kama unataka kurudi, I remember the first time nilikuja kuja Qatar, tulikuja na beshte yetu mwingine ambaye alikuwa ni Mwarabu kutoka Mombasa. Alipokuja na ile hostileness ya ile kazi ambayo ilikuwa, hata wiki moja kutoboa, alienda ofisini akasema sitaki kazi. Ofisi ilimwambia lazima afanye kazi miezi 3 ndio ili wapate mshahara, wapate pesa, wamlipie tikiti ya kurudi.
Jamaa alikataa, alikaa kwa nyumba, akawekwa kwa nyumba for 2 weeks. Jamaa akaonekana sasa huyu ataanza kuibia wenzake hapa, acha tumsafirishe. Akapigwa, akapewa tikiti, akarudi zake. Na kuna wengine ambao walitoka na kiburi cha kwamba wanataka kurudi zao nyumbani. Walipofika zao nyumbani wakaanza ile kutext sasa, vipi KG, kazi zipo huko? Vipi kazi zipo zapatikana? Na ulikuja ukakataa kazi, kwa sababu ile kazi ambayo unasema ni ngumu hapa ni kazi ambayo kuna watu mamilioni, not milioni, okay sawa, let's say hundreds of people. Kuna watu mamia ambao wako Kenya wanatamani mpaka leo. Watu wangapi ambao wanakuja kwangu wanasema KG, kazi yoyote ile bora tu mimi nimetoka hapa Kenya, kama kuna kazi yoyote ile tu bora mimi nisafiri nitoke hapa Kenya bro. Na mtu yuko tayari kulipa commission ili atoke. Wewe umewezekana, umepata advantage ya kusafiri, unakuja unalalamika, wakati uko na advantage ya kutafuta job ingine kwa ile nchi ambayo uko sasa hiyo, na upate job ingine na utanue, uendeleze kipaji chako ama uendelee, kwa sababu mwisho wa siku riski ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu hakukuandikia riski yako hapa, hakuna venye jambo la kwanza ungeweza kusafiri kufika hapa, lakini maada Mwenyezi Mungu amekuandikia riski yako hapa, ndio maana akakuwezesha ukasafiri salama salimini mpaka ukafika hapa. So don't take that for granted. Na haimaanisha kwamba wale wengine waliobakia, maana kwa hiyo ofisi, let's talk about hiyo ile ofisi ya Bilali, kuna watu ambao wanangojea kupata hizo kazi mpaka leo. Kuna watu wanasikia kutoka na machozi wakiona kuna watu wengine wamesafiri, wametoka Kenya, wameenda kwa kazi, wamezikataa zile kazi. So let's cool down, tujue kile kitu ambacho kimetufanya tukatoka makwetu, tufanye ile kazi japokuwa ni ngumu, tuifanyeni hivyo hivyo, tupate yale maokoto ambayo tumeyalipa kule kwa agent, because I understand at the moment pesa ndogo sana ya kusafiria sasa, hata kama kazi ni ndogo, 150,000. 150,000 ni pesa nyingi my friend, hiyo ni pesa nyingi, tusidanganyane. So wewe urudi zako nyumbani sahii, agent asikulipe hiyo pesa, utafanya nini? Utampeleka wapi? Ukimpeleka mbele mbele, anaonyesha visa. Akishaonyesha visa, ile visa inaonyesha ya kwamba ile kazi ulioenda nayo ni ile ile, hajakudanganya. Mwisho wa siku ile pesa yako inapotea, we mwenyewe pia hauna kazi, agent umpeleki popote, na yule the same agent ambao unamharibia CV, unamwambia si mzuri, bado wenzako wanamfuata na wasafirisha na wanapiga kazi na no one is complaining. Ndio nasema mokoto ni popote. So once ukishapata mahali ambapo kuna mokoto, deal with that mokoto. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video.